La tadkhulul janna hatta tu'min wala tu'min hatta tahabu hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum. Ndugu zangu katika imani, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba hamtoingia peponi mpaka mpendane, na Allah akasema niwajulisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana, basi toleaneni salamu baina yenu. Kwa ndugu zangu Waislamu, inashangaza sana nikitoa salamu nikasikia miitikio ni wachache, na isitoshe hii ni haki. Haki almuslim ala almuslim, raddu salam ni kurejesha salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, nipende kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametusaidia na ametujalia uhai wa kuweza kufika katika eneo hili. Lakini vile vile kutokana na muda, nina nasaha chache sana kwa wote waliofika katika eneo hili. Kwa ndugu zangu katika imani, naombeni niazimeni masikio yenu kwa dakika chache ili tuweze kufarijika ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, huu ni wasaa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimnasihi Abi Dharr, akimwambiaje? Akamwambia, ya Aba Dharr, jaddi safinata fa inna al-bahr hamiqun. Akamwambia, ewe Abi Dharr, ya Abi Dharr, ifanye madhubuti jahazi unayovuka, kwa sababu tunapita katika kina kirefu, lakini vile vile tunapita katika bahari yenye kuwa na machafuko. Ndugu zangu katika imani, alimaanisha nini akisema tuifanye madhubuti? Maana pasipo kuifanya madhubuti ile jahazi safina ambayo tunavukia kwetu sisi itapasuka na sisi tutazama. Hii ni dunia. Ndugu zangu katika imani, hapa duniani tunapita, dada zangu na kaka zangu wanaohitimu, tunapita katika maisha ya dunia. Basi tuandae chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo itakuwa ni kuifanya madhubuti jahazi yetu isije ikadondoka na tukazama wote, ambao ni kuingia ndani ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atuepushie na moto wake. Lakini vile vile akasema, ya Abi Dharr wa akthir min az-zada fa inna as-safara tawil. Akasema na kithirisheni kutoa zawadi, hakika safari tuliyokuwa nayo ni safari ndefu sana, ndugu zangu katika imani. Anamaanisha nini? Sisi katika dini, ndugu zangu katika imani, tumefaradhishwa kutoa zawadi. Chochote utakachotoa utakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala, iwe ndogo iwe kubwa. Tusidharau jema, ndugu zangu katika imani. Mapenzi ya maswahaba, alikuwepo kijana mmoja. Kijana huyu alimuona bibi kizee amevaa nguo ambazo zimechakaa, akamsaidia vazi tu ambalo alikuwa jipya. Lakini vile vile akamuona mtu fulani ana njaa, akamsaidia kipande cha mkate, na wa mwisho akamsaidia mzigo ambao ule mzigo ulikuwa ni distance ndogo tu. Sasa hizo maswahaba wakati walikuwa wakifa wanatamka, wanalakiniwa. Sasa yule sahaba akatamkishwa akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yeye atamka kalima, anasema walau kana qarib walau kana ba'id walau kana jadid walau kana qarib, I mean walau kana ba'id, laiti kama ingekuwa ni mbali, walau kana jadid, laiti kama lile vazi lingekuwa ni jipya, walau kana, I mean walau kana qami, na laiti kama kingekuwa ni kamili. Anamaanisha nini? Baadaye alizinduka, Mtume akamuuliza, ewe sahaba, mbona tunakutamkisha maneno unasema haya? Akasema, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amenionyesha ujira ambao mpaka pale alipomsaidia nguo ambayo imechakaa, akasema walau kana jadide, kama nimemsaidia nguo imechakaa na Allah subhanahu wa ta'ala amenilipa ujira huu, je, hiyo nguo ingekuwa ni mpya ningepata ujira gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini akasema walau kana kamil, je, badala ya kumpa Kipande cha mkate ningempa mkate uliokuwa kamili. Kama Allah kipande amenilipa malipo haya, Allah angenilipa malipo gani? Lakini akasema walau kana baide, je, eti kama nimemsaidia bibi kizee mzigo tu distance ndogo, ingekuwa ni mbali sana kama kilomita 10 na kuendelea, basi Allah angenilipa kiasi gani? Kwa ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kuzidisha kutoa zawadi, ndugu zangu katika imani. Lakini akamuhusia jambo la tatu akasema wahafifu lihimra wa anna alaqabat fa'ude, akasema kwamba na ufanye wepesi mizigo yako ambayo ni dhambi, kwa sababu kizingiti tunachopita ni kigumu mno. Anamaanisha nini akisema ufanye wepesi? Usiwe ni mwepesi wa kutenda madhambi. Ndugu zangu katika imani, hivi leo imekuwa ni tendency ya kwamba wanadamu tunatenda madhambi tutakavyo, na hii ni kwa sababu tumesahau dunia. Ndugu zangu katika imani, katika hii dunia tunapita, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, kwamba tuishi katika dunia hii kana kwamba tunapita au sisi ni wavuka njia. Anasema ikikufikia asubuhi usingoje jioni, na ikikufikia jioni usingoje asubuhi. Kuna mtu mwingine anamwambia swala au kutoa sadaka, anakuambia kesho inshallah nitafika. Wajuaje kwamba utafika kesho inshallah? Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni ushauri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpa Abi Dharr. Na ushauri wa mwisho akamwambia wa akhlisu amala fa inna naqid basir. Akasema fa akhlisu amala fa inna naqid basir, basi na ufanyie ikhlas amali zako, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona kile unachokifanya. Ndugu zangu Waislamu, tusifanye matendo, tufanye ibada kwa ajili ya mtu fulani, tufanye tukitegemea kulipa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana kila tunachokifanya Allah anatulipa. Ndugu zangu katika imani, basi naomba dada zangu, kaka zangu, meza kuno wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha kufika katika eneo hili, tuwe samiina wa atana. Ni ujumbe mfupi lakini wenye mashiko makubwa sana, ndugu zangu katika imani.